Yep, kuna video inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Marioo na Paula Kajala wakiwa mahala fulani wakinywa juisi ya baridi na laini. Inaonekana watu hawa tayari wameshakuwa wapenzi na tayari wako kwenye malavidavi mazito. Tayari watu hawa wako kwenye mapenzi, wamezama kwenye wimbi la mapenzi mazito na mahaba mazito. Of course Marioo ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye kwa sasa ndio msanii ambaye anafanya vizuri ukimwacha Konde Boy na Alikiba. Of course Marioo pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye kwa muda huu anafanya vizuri sana na anao mashabiki kutoka katika kila pembe ya dunia hii. Na Marioo ni moja kati ya wasanii ambao ni wasanii vijana kabisa ambao bado damu ni ya moto zaidi. Ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanao uwezo mkubwa wa kuwapa mashabiki kile ambacho mashabiki wanakihitaji. Marioo ni moja kati ya wanamuziki wa muziki wa Bongo Flava ambao wakiamua waachie ngoma kila siku, yani daily wanaachia, na ni ngoma ambazo ni hits zote na si mbambamba. Of course Marioo inawezekana amezama kwenye wimbi la mapenzi na huyu mtoto wa Kajala anayejulikana kwa jina la Paula. Pengine ni kweli na pengine Marioo alikuwepo kwenye mahusiano na huyu mtoto kwa muda mrefu sasa, lakini inawezekana wameamua kuyaweka wazi mapenzi yao na wameamua basi kuyafanya yawe public ili watu waweze kujua ni nini kile kinachoendelea kati yao, na watu waweze kujua kwamba kwa sasa hivi Marioo anamiliki mtoto yupi na kwa sasa hivi Paula anamilikiwa na mwamba yupi. Of course ni swala la wawili hawa kuamua kwamba sasa ni muda mwafaka wa kuweka mapenzi yetu public ili watu waweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kati yetu, ni nini ambacho kinaweza kutarajiwa kati yetu, ni nini ambacho kinaweza kutegemewa kati yetu baada ya muda fulani na baada ya miaka fulani. Of course Kajala na I mean Paula ameweza kufunguka mwenyewe na kusema kwamba huyu sasa ni mume wangu, ni lahazizi wangu. Of course Marioo sasa kwa ujumla ni mume wa Paula, na Paula ameweka mwenyewe wazi kwamba yeye kwa sasa yuko kwa Marioo na star wa muziki wa Bongo Flava, na Paula amesema kwamba Marioo kwa sasa ndio kipenzi cha roho yake na ndio lahazizi wake. Kwa upande mwingine Marioo yeye hajafunguka, lakini lugha ya picha ikawa inaongea, na lugha ya picha imetuonyesha kwamba Marioo ame fall in love kwa mtoto. Marioo ameshazima, ameshakata moto. Marioo hajiwezi tena kwa Paula. Of course masuala ya mapenzi bwana, hasa ya mjini, hasa ya watoto wa mjini, ni mapenzi ambayo huwa yanajionyesha wazi wazi na wala hayajifichi. Marioo ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao kwa muda huu wanafanya vizuri sana, sana kwenye game. Ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri zaidi katika game la Bongo Flava hapa Tanzania, nje ya Tanzania. Ni Marioo na Harmonize na wengine wapo wengi, kina Alikiba, kina Mbosso, wapo wengi zaidi, kina Jay Melody. Ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao kwa muda huu wana ushawishi mkubwa sana, na ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao akimtaka mwanamke yeyote anampata, na ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao kwa sasa wanaingiza mkwanja mrefu zaidi kutokana na kazi zao za kimuziki. So inawezekana mtoto huyu Paula ameona acheze karata zake, na mwisho wa siku karata zake amezitupa kwa mtu mzima Marioo, na mwisho wa siku Marioo akanasa kwenye mtego, na mwisho wa siku wawili hawa sasa mpaka muda huu tunapozungumza ni wapenzi na wameweza kuyaweka public kabisa. Ifahamike tu kwamba kabla ya Paula kuwa na Marioo, Paula ameshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Rayvanny, lakini pia huku Rayvanny kwa upande wa pili amesharudiana na mtu mzima anayejulikana kwa jina la Fahyvanny ama Fahyma. Ijulikane tu kwamba Fahyma alikuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny kwa muda mrefu mpaka pale ambapo wameachana, lakini baada ya kuachana ikabidi Rayvanny ahamishe majeshi kwa Paula, na mapenzi yao yeye na Paula yaliweza kudumu kwa muda, lakini baada ya muda wawili hawa wakaweza kutengana tena. Ni mapenzi ya mjini haya, ni mchaka mchaka, ni mwendo wa kukimbia.
Ni mwendo wa kukimbia. Mapenzi ya mjini yanakuwa na mambo mengi sana. Of course mi sina la ziada, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media. Mina sign out.